Luka mlango wa 3, tutaanzia mstari wa 9 tusome mpaka mstari wa 14. Msomaji uliyepata kwa Kiswahili tusomee Luka 3 kuanzia kifungu cha 9 kuteremka huko chini.
Kitabu ni kile cha Luka, mlango ni wa 3, itaanza mstari wa 9 na mstari wa 14 nitamalizia. Nasoma. Na sasa hivi shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti.
Amen. Rudia tena.
Na sasa hivi shoka.
Na sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mgeukie jirani yako mwambie ni sasa hivi.
Ni sahihi.
Hiyo inaongelea kuhusu muda na masaa. Amen.
Amen.
Hilo neno hilo usiliache nje tukiendelea kufundishana. Sasa hivi.
Hivi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukimwona anasinzia, mguse umwambie ni sasa hivi. Manake akisinzia huenda akakosa kukiona kile ambacho kitatendeka sasa hivi, sio kesho, sio mwaka ujao, wala si juzi, ni hivi sasa.
Sasa hivi.
Amen.
Amen.
Haya, endelea.
Shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya mti.
Shoka limeisha kuwekwa kwenye mashina ya mti.
Basi kila mti usiozaa matunda mazuri
Basi kila mti usiozaa matunda mazuri, rudia hiyo maneno hiyo tu.
hukatwa. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri,
Basi kila mti matunda mazuri, pigia laini hiyo kama uko na Biblia yako. Mti usiozaa matunda mazuri, pigia mstari hiyo maneno kama ni Biblia ya kwako, na kama uko unasoma pale kwa simu, najua kuna ku highlight. Amen.
amen,
Usije ukaisahau hiyo maneno hiyo. Endelea msomaji.
hukatwa na kutupwa motoni.
Hukatwa na kutupwa motoni. Bwana Yesu asifiwe. Keti kidogo.
Amen.
Habari hizi tunazosoma hapa sasa hivi zinaongelea kuhusu mti na shoka. Bwana Yesu asifiwe. Shoka ni kifaa cha mfuaji wa chuma. Bwana Yesu asifiwe, ambacho kinatengenezwa kwa ajili ya kazi maalum ya kukata, kuvunja na kubomoa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo kazi ya shoka. Ukijaribu kutafuta tafuta mahali kwingine katika maandiko, limetumika hilo shoka kwa ajili ya kubomoa, kwa ajili ya kukata. Bwana Yesu asifiwe. Kukata miti ya ujenzi, kukata miti kwa ajili ya kutengeneza mbao. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kazi ya shoka. Lakini sasa hapa katika kitabu hiki tunamuona Yesu Kristo anaongea na makutano. Bwana Yesu asifiwe. Akiwaeleza maneno hayo kwamba na shoka limeisha kuwekwa chini ya miti. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule Yesu Kristo akisimama akiongea, alikuwa anaongea habari ambazo zilikuwa si kwamba zitakuja baadaye, lakini alikuwa anaongea habari ambazo zipo saa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaandika, andika hukumu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndio kichwa chetu cha ujumbe wetu leo, hukumu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mwandishi hapa anasema kwamba neno hili lilipokuja lilikuwa linaongelea wakati ule ule kwamba Yesu Kristo ameangalia katika roho na katika mwili, akaona vitu visivyo haviendi vile ambavyo vinastahili kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kuweza kuwa spared ama kupewa muda wa kutengeneza ulikuwa umeisha. Kwa hivyo mwenye kukata alikuwa anatarajia kufikia wakati ule, kama ni mti wa kuzaa matunda uwe unaweza ukazaa matunda, Na kama ni mti wa mbao huo unaweza kuwa unatoa mbao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo akawa ameingia shambani akiwa amebeba shoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa sababu hiyo sitarajii kwamba alikuwa anatarajia huyu mkulima huyu arudi bila chochote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa either arudi akiwa na mbao, Bwana Yesu asifiwe, ama akiwa amesafisha shamba iko safi. Amen. Ameitengeneza iwe safi, ama ametoka huko akiwa na vitu vya kumfaa ndani ya nyumba yake. Amen.
Amen.
Maana majira ya kupanda yalikuwa yamepita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani huu miti ilikuwa imepandwa. Kwa hivyo kama ni kumwagiliwa maji ilikuwa imemwagiliwa maji, kama ni mbolea ilikuwa imewekewa mbolea. Sasa ilikuwa inatarajiwa kwamba iwe imezaa matunda, na kama ni ya mbao iwe imekomaa kwa ajili ya mbao. Amen.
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 Ngoja niulize kama hunielewa. Hivi anayepanda mpapai hutarajia nini?
Mapapai.
Mapapai. Anayepanda mkilifi
Unajua Kilifi.
anatarajia kilifi. Eh? Eh? Anayepanda mvinje anatarajia mbao ama miti ya ujenzi.
Bao.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini anayepanda mpapai hatarajii aende kule shambani tena akakate mbao kule. Anayepanda migomba mindizi hatarajii aende kule shambani akapasue mbao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hata wakati ule anatoka na panga lake ama na shoka lake anaingia shambani, anajua hii ni majira ya kuwa ndizi zangu zimekomaa. Anaenda kukata mgomba na anachukua ndizi anarudi nayo. Amen.
Amen.
Anaenda kukata mpapai ama kuangusha mapapai ili arudi na mapapai. Lakini yule wa mkilifi wa mvinje hataenda kutunda ndude kule. Bwana Yesu asifiwe. Ataenda akijua kabisa ninaenda kukata ili nitengeneze mbao za kuja kutengeneza vitu hapa vitakavyonifaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini yote haya yanatendeka wakati huu mti ama wakati wa mavuno umefika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtendaji ama mkulima alifanya kazi yake akakamilisha.
Amen.
Kwa hivyo imefika majira ya kuwa avune, ndio anaenda akavune. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hili shoka hili ambalo linaongelewa hapa ni shoka la kuvuna. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba limewekwa kwa sababu kunatarajiwa kwamba kuwe kuna mavuno, na mwezi ni huu wa kuvuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana mwandishi naye akasema kwamba na sasa shoka limeisha kuwekwa chini ya mti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kila mti usiozaa matunda mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii inamaanisha kwamba hii miti ambayo ameipanda huyu mpanzi inaweza kuwa pia imemea lakini ikatoa maozaoza, mapofu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vitu visivyomfaa. Amen.
Amen.
Nishakutana na mnazi mimi nilielelewa kule minazini. Mnazi unakuwa siku nenda siku rudi, lakini hakuna nazi ambao unaweza, yani unatoa mifano ya nazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama mlikuta mnazi kama huo. Eh? Na unatoa nazi huo? Eh? Lakini uko na mifano ya nazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na siku moja mnazi kama huo ulikuwa uko katika boma letu, yani pale kwa compound, lakini ukabahatika siku moja ukatoa nazi kubwa moja peke yake, na kila mmoja ikiwa mimi ni mmoja wao, tukawa tunaiotea ile nazi, maanake ni special. Bwana Yesu asifiwe. Umekaa umeenda urefu, sijui niupigie hesabu urefu gani, Haujawahi kupatikana nazi. Lakini hii nazi ikaonekana sasa hii ni nazi. Na ilipokomaa tukawa tunazuiliwa kuiangusha. Hatukuweza kuikula kama dafu, hatukuweza kuitumia kabla haijakomaa. Na kwa sababu hiyo ikafika mahali ile nazi ikakaukia pale juu. Bwana Yesu asifiwe. Baba anasema msiangushe, lakini kila mmoja anatamani wa kwanza kuipata ile nazi. Amen. Na nikabahatika nikaenda kuipata ile nazi. Na mimi nikapewa ruhusa ya kufanya vile ninavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni kwa sababu ya utoto, nazi zilikuwa nyingi, lakini sioni kwamba ni utoto. Nikasema hata mimi nataka nipande hii nazi nione matokeo yake ni gani. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaenda kuchimba chimba mahali nikaipanda ile nazi. Sasa nataka kusikia matokeo ya nazi special. Bwana Yesu asifiwe. Nazi ya mnazi usiozaa matunda mazuri. Aha. Hii ni nazi ya mnazi usiozaa nazi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ulikuwa umesubiriwa kuzaa nazi siku nyingi, na hii peke yake ndio imetokea. Huu mnazi si hauzai nazi. Amen. Chimba chimba mahali nikaizika ile nazi. Nilisubiri miaka nenda miaka rudi, haikumea mpaka leo hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakukumea kitu. Ninasema nini? Mwandishi akisema mti, na anaendelea kuspecify pale mbele kwamba usiozaa matunda mazuri, inamaanisha kwamba unaweza huu mti ukazaa matunda lakini sio mazuri. Amen. Kwa hivyo lile tunda yamkini hata tungelikula huenda ikawa lingeleta madhara. Bwana Yesu asifiwe. Sijui, maana hatukulikula. Amen. Lakini kwa choice ile ambayo tulichukua ya kupanda, tukaona kwamba matokeo ni yale yale ambayo tulikuwa tukiyaona kwamba huu mti hauzai matunda mazuri, kwa sababu matokeo yake hayakuwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Luka daktari hapa anasema shoka limeisha kuwekwa na liko hapo chini ya mti, ili kwamba kuangalia huu mti umezaa matunda ama haujazaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Kama haujazaa matunda ukatwe. Amen. Hili lilikuwa ni fumbo Yesu Kristo anafundisha watu, akiwaeleza kwamba sasa kuna majira ambayo mpanzi ambaye ni Mungu, na ukiangalia alikuwa amefundisha katika kitabu cha Mathayo habari hizi za upanzi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba yeye ni mzabibu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu wetu ni mzabibu. Amen. Sasa mpanzi anapopanda mbegu ana muda wake wa kusubiria ili akaone matunda, na pia anatarajia akapate matunda mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Sio matunda mabaya. Amen. Maana yakiwa mabaya bado hayataweza kumfaidi kitu, lakini yakiwa mazuri ndiyo anaweza akayatunda na akaenda kuweka ghalani kwake. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda kuhifadhi kwa ajili ya siku zijazo, akaenda kuhifadhi kwa ajili ya kutengeneza mbegu kutokana na matunda yale. Bwana Yesu asifiwe. Sisi sote tulilelewa kule kijijini. Bwana Yesu asifiwe. Zama hizi ndio zama ambazo watu wananunua mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini zama zile za kina mzee Gabriel walikuwa hawanunui mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanatengeneza mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Mzee Gabriel, mlikuwa mnatengeneza mbegu?
Kutokana na nini? Mbegu za mahindi mlikuwa mnazitengeneza na nini? Mnatengeneza kutoka kwa ile mahindi mliyovuna. Bwana Yesu asifiwe. Kile unachoenda kuvuna kutoka kwa hicho ndicho utakachotengeneza mbegu. Lakini kama kitakuwa ni kibaya, utatengenezaje mbegu kutoka kwa hicho kibaya? Bwana Yesu asifiwe. So kama huu mti unazaa matunda lakini si mazuri, pia hatima yake ni gani? Unakatwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana haufai. Haya matunda ambayo inaleta hayawezi kuliwa wala hayawezi kutumika kutengeneza miti mingine ama kuweka mbegu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Hatima yake ni ukatwe. Amen. Na Mathayo pale anasema kwamba kwa tawi lisilozaa hukatwa, alafu likafanywaje? Likatupwa katika moto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tawi lizaalo hufanyaje? Hupaliliwa vizuri, kutengenezwa vizuri ili lizidi kuzaa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Msomaji, tuendelezee.
Makutano wakamuuliza.
Mkutano waliosikia habari hizi, maana hizi habari zilikuwa zinashtua, habari hizi zilikuwa zinatisha kwamba iko hukumu inakuja, na yule hakimu amesimama tayari, maanake muda wa kuhukumu umefika. Kwa hivyo anataka kujua matendo, ana hesabu ya matendo yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ajue mahali kwa kukuweka ni wapi. Amen.
Amen. Tufanye nini basi?
Waliposikia habari hizo wakajitokeza kwa kila mmoja, kwa sababu walikuwa wamesikia kwamba neno hili limetuchoma mioyo, limeingia, limegusa mahali, kila mmoja kivyake, na wakaanza kujitokeza kwa makundi. Sema
Tufanye nini basi?
kundi la kwanza
Akawajibu akawaambia.
hapo juu, kundi la kwanza ni wakina nani? Huo mstari ulio huo huo ulikuwa unasoma.
Makutano wakamuuliza.
Makutano wote, Bwana Yesu asifiwe, wakajitokeza wakumuuliza.
Amen.
Wanaulizaje?
Tufanye nini basi?
Tufanye nini basi kama hukumu imefika? Tufanye nini basi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Akawajibu akawaambia,
Yesu akawajibu akawaambia,
mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu,
mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu. Bwana Yesu asifiwe.
na mwenye. Amen.
Tulia, twende pole pole. Yaani kwa lugha nyingine akaambia umati mzima, ninaona katikati yenu kwamba kuna watu waliobarikiwa, lakini ndani yenu bado kuna watu ambao hawajabarikiwa. Amen.
Amen.
Kwa sababu hii ninaomba ama ninaagiza ili hukumu isikuangukie, ninaagiza wewe ambaye umebarikiwa usiwe mchoyo, share pamoja na wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ruhusu hizo baraka zako ziweze kuwafikia wengine. Amen.
Amen.
Ili hukumu ikuepuke, usijiwekee mali za dunia hii na ukaangalia watu wanaendelea kuteseka, wewe umeweka pale, vinaharibika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukakaa kama yule mpumbavu ambaye anaongelewa katika Biblia. Biblia inasemaje? Inasema kwamba na mtu mmoja akalima vizuri, akaona kwamba mazao yamezaa vizuri. Akitembea katika shamba hivyo, anaangalia, anasema yes, kama ni tomato, ni tomato imekuwa imefika huku juu na imejaa tomato. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ni njugu akiinua hivi, haoni mchanga, anaona njugu tupu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kunde ama maharagwe akiangalia hivi, haoni majani, anaona matunda matupu. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Alipoangalia vile, akakumbuka ndani ya nyumba sijamaliza vile vya mwaka jana. Bwana Yesu asifiwe. Alafu sasa mazao ni mazuri sana, nitafanya nini? Akauliza moyo wake. Alafu kwa sababu ya upumbavu akasema kwamba nitarudi nikachukue vile vya ghalani niviharibu. Bwana Yesu asifiwe. Niingize mazao mapya, alafu niambie moyo wangu kula utulie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno linasema tena kwa wakati ule ule Mungu akamshukia akamwambia, wewe mpumbavu, Unasemaje? Acha nile ninywe ni starehe. Unajua ni nani amekufanyia haya? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakumbuka ni nani amekufanyia haya? Basi leo hii kwa sababu hujakumbuka ni nani amekufanyia haya, nitaidai roho yako. Bwana Yesu asifiwe. So kundi la kwanza ni la watu ambao wamebarikiwa, lakini wanakaa katikati ya watu ambao hawajabarikiwa. Alafu kwa sababu ya baraka zao wanajiona kwamba wako mahali kwa kustarehe tu, wanasahau kwamba kuna wengine, wanasahau kwamba wao wametumwa kama ambassadors na Mungu, kwamba nenda ukaniwakilishe ili kwamba nionekane ninapenda, nitapenda kupitia kwa moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
By the way, tungekuwa tunabarikiwa the same, hata hatungekuwa tunajua kitu kinaitwa upendo ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Tungekuwa sote tumejaa viburi na huu ulimwengu ungekuwa na shida. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani ambaye atakubali kutawaliwa akiwa na kila kitu? Bwana Yesu asifiwe. Unakuja kwangu unaniambia nini na sikuhitaji chochote? Ulimwengu ungekuwa na shida. Huu wangekuwa ni moto usiokaribika. Bwana Yesu asifiwe. Hapangekalika hapa, kwa sababu kila mtu ako na kitu. Lakini kwa sababu hiyo Mungu alitaka auonyeshe upendo, akainua mmoja anampitishia yeye ili apeane kwa wengine. Anatupenda na yeye anaona kwamba Mungu ananipenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kama wengine wanaweza wakatafuta wakakosa, kweli nimependelewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu yule ambaye atasaidiwa na huyu binadamu mwenzake anasema kweli huyu binadamu ananipenda. Bwana Yesu asifiwe. Na the chain goes kama hivyo, kwamba mwisho wa siku kila mmoja akiulizwa anasema kweli Mungu yupo, kwa sababu asingemtumia mtu fulani singekuwa katika hali hii, ama singeokoka mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakauliza swali, maanake wamejua kwamba saa ya hukumu imefika, na wakauliza sasa tufanyeje ili tuiepuke hii hukumu, sije tukakatwa? Wakaambiwa mwenye kanzu mbili agawie asiyekuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa ndipo kwenye hukumu ambayo inaweza ikaangamiza thuluthi tatu za dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wakipewa ni vyao. Bwana Yesu asifiwe. Vimekuwa si vya Mungu tena, ni vyao. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu akaambiwa kwamba nitakubariki na kupitia kwa wewe nitabariki mataifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wabarikiwa kupitia kwa nani? Kama angekuwa na moyo wa kusema kila kitu ni changu, mataifa hawangebarikiwa. Hata wewe leo haungebarikiwa. Hata mimi leo singebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana baraka zetu zina trickle kutoka kwa Abrahamu mpaka kutufikia sisi. Amen. Na nikuonyeshe mfano mzuri. Abrahamu akatambua siku moja kwamba mimi nina kibali mbele za Mungu, nimbarikiwa mbele za Mungu. Nikisema ninahitaji, ninapewa tayari. Na hata mara nyingine sisemi ninahitaji, lakini Mungu ananiangalia anasema mtu wangu yule niliweka agano naye ana uhitaji wa kitu, acha niachilie kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kulipokuwa na mvutano kati ya yeye na Lutu, Biblia inasema kwamba alimwendea Lutu akamwambia, haina haja tusumbuane mimi na wewe, ninakuuliza tu, fanya hivi, shamba lote hili, nchi yote hii ni mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Chagua, utaenda kushoto, mimi niende kulia. Ukienda kulia, mimi nitaenda kushoto. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitafiti habari za nchi ile, kulikuwa upande mmoja ni jangwa, upande mwingine ndio nchi ya unono. Bwana Yesu asifiwe. Alafu huyu mtu ambaye ana kibali, ambaye ana mamlaka, angesimama tayari akasema, wewe, ni mimi nilikuleta eneo hili, unasikia? Kwa hivyo fanya hivi sasa, kwako ni kule, utaenda kuchimba mawe huko.
Huku kwa kupanda tende na kulisha mifugo vizuri ni kwangu. Lakini akatambua kwamba baraka zinapitia kwangu. Kwa hivyo acha nimwachilie achukue kile kizuri anachojisikia kwamba kinamridhisha, alafu mimi Mungu atanipea. Amen. Na Lutu angeenda kule jangwani hangepewa. Bwana Yesu asifiwe. Maanake hiyo channel ilikuwa haipitii kwake, ilikuwa ni kwa Abrahamu, alafu ndio kwa wanadamu wengine. Amen. Sasa Luka hapa kinywa cha Yesu Kristo kinasema hivi kwamba nyinyi makutano mnapouliza tufanye nini ili tuepuke hukumu, mnavyo mlivyobarikiwa navyo. Sasa angalia yule ambaye amepungukiwa umpatie ili uiepuke hukumu hii. Amen.
Amen.
Maana wewe tayari ni mbarikiwa. Kwa lugha nyingine, ukitambua kwamba ni wewe ni mbarikiwa, then utaeneza hizo baraka kwa wengine, hautazifanyia uchoyo, hautazizuilia. Bwana Yesu asifiwe. Tuende kwa kundi la pili.
Watoza ushuru.
Wakasemaje?
Watoza ushuru nao wakaja kubatizwa,
Watoza ushuru nao wakaja kubatizwa, wakamuuliza Mwalimu,
wakamuuliza, Mwalimu, tufanye nini sisi?
tufanye nini sisi? Bado neno lile la kwamba shoka limewekwa chini ya mti ndilo linauma mioyoni mwao. Wanataka kuiepuka hukumu, na kila mmoja anajua kuna kitu kinachoniweka katika hukumu, kinanihukumu mimi. Siwezi kusimama mbele za Mungu, siwezi nikapita katika mlango ule. Waliposikia kwamba saa imefika ya kufanyiwa hiyo hukumu, kila mmoja akaanza kusikia ndani ya moyo hilo neno linamchoma na anatamani kuepuka hiyo hukumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumwambia Yesu, anamwambia sisi ni watoza ushuru, tufanye nini ili tuweze kuepuka hukumu? Kwa muktasari, watoza ushuru walikuwa ni watu ambao wanalaumiwa katika nchi ile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana walikuwa wanakusanya kodi, ndio amri ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa upande mwingine walikuwa wanachukua zaidi. Amen.
Amen.
Na Zakayo alikuwa mmoja wao. Amen.
Amen.
Tumezisoma habari za Zakayo,
Ndio.
yule aliyeokoka
Ndio.
kwa kupanda juu ya mti. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Yesu akamuona akamkaribisha nyumbani kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo alikuwa mtoza ushuru. Sasa kundi lake linauliza, tumesikia hukumu ni leo, ni sasa hivi, tufanye nini na hizi kazi zetu na hizi lawama ambazo tunazibeba tukiwa kazini? Sisi ni waajiriwa, tufanyeje? Maana mambo mengine tunayafanya kulingana na sheria ambayo tumepewa. Amen.
Amen.
Yesu akawajibuje?
Akawaambia, msitoze kitu zaidi kuliko mlivyoamriwa.
Msitoze kitu zaidi ya mlivyoamriwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kifika hapa nakumbuka walinzi wa getini. Bwana Yesu asifiwe. Walinzi wa getini. Sumbua. Tuko nao hapa. Poleni kama mko hapa. Lakini hawa watu husumbua. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kukosa kazi, enda ukaache application letter yako kwa mlinzi wa getini. Utangojea majibu mpaka uzeeke. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo kazi si kwamba anaiweza, si kwamba ataipata yeye, lakini tu pale kunatoka kitu hakuingii kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ataichukua, badala ya kuipeleka kule ambako ameagizwa kuipeleka, anaiweka kwenye kile kidrowa chake pale kando ya mlango. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ako na uniform anatisha. Amen. Utamdharau akiwa huko nje, lakini enda pale kwa mlango uone kama hutampigia magoti. Bwana Yesu asifiwe. Si ni kweli? Ana mamlaka, amepewa uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Na ukicheza atakuaibisha. Amen. Na ni mlinzi tu.
Huenda hata wewe ukiajiriwa pale utakuwa bosi wake, lakini kabla hujaajiriwa, my friend, unaweza kukiona cha mtema kuni pale kwa geti. Amen. Sasa watoza ushuru wanaambiwa kwamba kuna sheria, kuna amri mliopewa, fanyeni kulingana na vile mlivyoamriwa, msizidishe. Amen. Sasa angalia, mlinda lango ameambiwa kwamba kazi yako ni kuhakikisha usalama wa wanaoingia na wanaotoka hapa, kusiibiwe kitu wala kusiingie magaidi ya majambazi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umeenda si jambazi, si chochote, yani si mhalifu, si mwizi, lakini bado anakufanyia ile kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hukumu inapotolewa ako salama. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, hakukuibiwa kitu kwa hiyo kampuni, lakini hukumu inapotolewa ako salama. Bwana Yesu asifiwe. Maana alifanya ziada ya kile alichoagizwa. Amen. Unaambiwa enda ukakusanye 20 20 kwa huko kwa vibanda. Umeajiriwa na Municipal Council. Unafika kwa mwingine unamuona anauza nini? Anauza, ameweka Royco na sabuni za daladala, alafu anasema mimi biashara yangu ni viazi karai. Unamwambia we, ni biashara mbili hizi. Utatolea 20 ile na hii nayo 20. Bwana Yesu asifiwe. Je, zinafika ofisini na amri hiyo ndio uliopewa? Bwana Yesu asifiwe. Hukumu inapokuja, shoka linaposhukishwa pale chini ya mti, uanze kuangaliwa matunda yako ni mazuri ama si mazuri. Je, utatoshea kipimo? Bwana Yesu asifiwe. Kundi lingine la tatu,
Askari.
We wazuri, walinzi wanaotutunza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaohakikisha kwamba hatuvamiwi kule njiani, hatudhulumiwi haki zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nao waliposikia habari ya hukumu kwamba shoka limewekwa chini ya mti, wakajitokeza, maana wanamehisi kwamba katika kazi yetu hii tunayoifanya hatuko salama. Wakajitokeza wakauliza.
Askari nao wakamuuliza wakisema, sisi nasi tufanye nini?
Askari nao wakajitokeza kumuuliza wakisema, sisi nasi tufanye nini? Maana tuko na kazi tumeajiriwa tunaifanya. Lakini nimejaribu kutafakari, kama hawa watu wangekuwa wanafanya kitu sahihi, wangekuwa na maswali kama haya? Hawangekuwa na maswali kama haya. Maana huu mti ambao umewekewa shoka chini yake umeelezewa ni mti usiozaa matunda mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So it's either hauzai kabisa ama unazaa vitu ambavyo haviwezi kufaa kwa mkulima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe.
Akawaambia, msidhulumu mtu wala msishtaki kwa uongo,
Ndio. Msidhulumu mtu wala mshtaki kwa uongo,
tena mtoshewe na mshahara wenu.
tena mtosheke na mshahara wenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayo ni makundi yale yaliyokuwa katika kundi lile lililokuwa pamoja na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waliposikia habari za hukumu inayokuja ama ambayo imefika, wakaanza kuihoji mioyo yao kwamba hivi leo hii hukumu ikitangazwa, nikisimamishwa pale mbele ya kiti cha hukumu, mimi ninatoshea. So wakaanza kutafuta namna ya kuwa wanaweza kuiepuka hii hukumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo nimekuja kuambia kwamba hata hivi sasa shoka limeisha kuwekwa chini ya mti, na huu mti si mwingine ni wewe na mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Yesu Kristo aliyetupanda hapa anatarajia matunda, Anatarajia matunda tena mazuri, anatarajia tuzae, tusikae tu bure. Bwana Yesu asifiwe. Hakutuweka hapa tuwe tasa, hakutuweka hapa tuzae maozaoza, hakutuweka hapa tukose kuzaa ama walikuwa wanahitaji Elisha pale, sijui akaripotiwa kesi kama hii kwamba huu mji ni mzuri, lakini sasa unazaa nini? Mapoza. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo hakukuweka ili uzae mapoza, alikuweka ili uzae vitu vya maana vyenye nguvu. Amen. Na sasa anarudi, yuko pale mawinguni akiangalia sasa kuchukua mavuno yale ambayo anatarajia kutoka kwako. Lakini kama hayatapatikana hayo mavuno, mti unakatwa. Amen. Na hiyo ndio hukumu. Sasa ni nafasi yako Mkristo, wakati unapata siku inaitwa leo, unapata wakati unaitwa sasa, uhakikishe kwamba kwa muda ule wewe uko tayari kwa hukumu hii. Amen. Hakuna atakayeiepuka. Bwana Yesu asifiwe. Utakuja kusimama na utoe hesabu. Amen. Biblia inasema kwamba atakaporudi mwana wa Adamu, kila kitu kitatoa hesabu yake. Bwana Yesu asifiwe. Hata bahari itatoa hesabu ya watu waliozama. Bwana Yesu asifiwe. Ilimeza watu wangapi na kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Itoe hesabu. Kwa nini mtu huyu uliruhusu akaja kuangamia ndani yako? Amen. Msitu na mapori yatatoa hesabu ya vile vitu vilivyoharibika huko msituni. Amen. Wafalme na viongozi watatoa hesabu ya kazi walioifanya, kwamba nilikuachia hili kundi, uliliendeshaje? Kwa nini ukaacha hawa wakaangamia? Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa unaangalia wapi? Unasimama wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo inatulazimu sisi wa Kristo kila siku tunajipima kwamba hukumu hii inapokuja, mimi nitatoa hesabu gani? Amen. Kwa nasoma nikaanza kucheka, kakumbuka sisi wanadamu kama sisi hapa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi si ni wewe na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kasema tungekuwa wakati ule wa Yesu Kristo akifundisha fundisho hili, wangetoka wanandoa wakauliza, na sisi tufanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Manake waliposikia hiyo hukumu, akaanza kukumbushwa, wakaanza kukumbushwa yale yaliyo ndani, kwamba ndio nimekaa ndani ya ndoa hii, lakini nimeshikilia siri za uongo mbaya. Amen. Laiti zingejulikana ningekuwa siko kitambo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Laiti ningejulikana yale mambo ambayo nimeficha sirini ndani ya ndoa hii, singeweza kuishi na mwanaume huyu, singeweza kuishi na mke huyu. Bwana Yesu asifiwe. Angekuwa ashanitoroka na wangetokea wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sijui jibu la Yesu Kristo unasemaje. Musa akasema achana naye, kwa sababu hiyo talaka ipewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu aliporudi akasema kwamba, akaulizwa tena swali kama hilo, akaulizwa na tulisikia kwa quotation kwamba Musa alisema kwamba ukiwa na faraka kati ya mume na mke, ukifikia kiwango hiki apewe talaka, na wewe unasemaje? Akasema kwa sababu ya mioyo yenu migumu. Amen. Alikuwa anataka wakati huo mti. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasimama akasema kwamba ni kwa sababu ya mioyo yenu migumu. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu angeweza kuwasamehe wakati mlikuwa mko dhambini, mbona na nyinyi msisameheane? Mfarakane. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini nataka uzamishe akili zako sasa kwamba kuna kuja hukumu ya Mungu, na hukumu hii inasemekana kwamba itaanza wapi? Inaanza wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ikianza hapa kanisani, nilikuwa natafakari inaanzaje kanisani, yani na tutakuwa tumededi watu hatuko. Bwana Yesu asifiwe. Inaanzaje kanisani? Lakini kuna kitu nikakumbuka, kuna kitu kinaitwa unyakuo. Bwana Yesu asifiwe. Unyakuo utakuja kwa wengine wakiwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Natamani hata mimi niwe hai. Amen. Lakini ninyakuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Natamani hiyo siku ya unyakuo na mimi inipate nikiwa hai. Alafu ghafla watu wachache, lazima kuna mashahidi. Watu wachache wajikute ni Jumapili wamekuja kanisani, tusubiri pastor hajakuja sasa, na watu mtu fulani hajafika, nani hajafika, wanasubiri, wanasubiri, wakipiga simu ya pastor inaita, hakuna mtu wa kushika. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe mimi nimebebwa, niko mawinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama hiyo hukumu itakuja ianzie ndani ya kanisa, je, itakupata ukiwa hali gani wewe? Je, katika hali hiyo ya mdomo wako itakuruhusu kwamba uweze kuingia? Amen. Mdomo wako umekufanya kwamba Mungu anatarajia ulijaze kanisa, mdomo wako umefukuza watu kanisani. Ni matunda mazuri. Hai, sijawaruhusu kuhukumu, lakini ni matunda mazuri. Shoka likiwekwa utasazwa. Hivi na huo mdomo wako ambao unafukuza watu kanisani, shoka likiwekwa chini yako utabakia wewe. Hivi kwa matendo yako yale ambayo ni ya sirini, shoka likiwekwa utasalia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio kitu kila ninapoamka nastahili kujiuliza, sasa hukumu ya Mungu ni sasa, shoka limeisha kuwekwa, sasa bakia tu mti ukatwe. Nitasazwa, nifanye nini ndio nisikatwe? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nafundisha hapa wakati mwingine habari zile za yule akida aliyeagiza Wayahudi kwamba endeni mkamwambie Yesu aje amponye mtumwa wangu. Wakaenda kule wanasemaje? Amestahili huyu kwa sababu alitujengea sinagogi. Amestahili huyu kwa sababu analipenda taifa lake. Bwana Yesu asifiwe. Mambo kama haya ama sifa kama hizi ndizo zinaweza kufanya ukasalia wakati watu wanapokatwa, miti inapokatwa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukasalia. Amen. Lakini unajitambua kwamba hujazaa vizuri. Kama umetambua hiyo, unafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Mkulima mmoja katika Biblia inasema kwamba wakati Yesu Kristo alipoenda kukata ule mti kwa sababu hauzai vizuri, akamwambia, tafadhali Bwana wangu, ninakuomba kwamba unipatie hata mwaka mmoja tu ili niweze kuongeza ongeza samadi na kidogo kumwagilia maji, nione kama unaweza ukazaa matunda. Lakini hata huyo pia akasema, usipozaa njoo ufanye kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio kazi ya kuhani ambao anafanya kila wakati, kulililia kanisa, kulilia washirika kwamba Mungu, ninajua kwamba hawa ni wanadamu, shingo zao mara nyingine zinakuwa ngumu, lakini wapatie muda kidogo kama wanaweza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini acha ujue leo kwamba siku ikifika Mungu hana mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Hatazuiliwa na maombi ya kuhani wako. Bwana Yesu asifiwe. Maana imefika siku ya unyakuo, watu wananyakuliwa, hata huyo kuhani pia ananyakuliwa. Kwa hivyo ataacha kuwaombea watu waliosalia. Amen. Ukisalia Yeye ameenda, utaombewa na nani? Utajiokoaje? Bwana Yesu asifiwe. Ni sasa. Amen. Ni sasa wapendwa, kwamba tusitengeneze njia zetu, tuhakikishe kwamba kila nikiamka mwendo ule ambao ninaenda nao ni wa kuingia katika ufalme wa Mungu, ni wa kuingia katika Yerusalemu ya Mungu. Kwa hivyo ninaenda, ninajua hakuna kitu kinanirudisha nyuma. Amen. Lakini vitu hivi vinavyowahukumu. Kwa mfano, nikawa najiuliza kwa nini wakawa haraka haraka sana baada tu Yesu Kristo amesema kwamba na shoka limeisha kuwekwa chini ya mti usiozaa matunda mazuri ili ukatwe, wakajitokezea na sisi tufanye hivi. Bwana Yesu asifiwe. Maana walikuwa wanajua kuna masazo, kuna masalia masalia. Bwana Yesu asifiwe. Jiulize, kuna masalia gani? Amen. Ambayo yanaweza yakakufanya uogope hata kumkaribia Yesu Kristo. Watu wanashangilia, Yesu ndio yule anakuja. Unatafuta mahali kwa kujificha, kwa sababu hakuna dhambi ambayo itaweza kukaa mbele za utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana dhambi ni giza, na giza haliwezi kukaa mahali kuna nuru. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati huu utengeneze maisha yako. Ni wakati huu urekebishe kile ambacho unakiona kwamba inaweza kukosesha ujasiri wa kumkaribia Yesu, inaweza kufanya ukakatwa wakati wengine wananyakuliwa. Ukirekebishe ili kwamba upate nafasi ya kupenya. Amen. Hilo ndio tamanio langu, kwamba Yesu anaporudi atupate tuko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaporudi atupate tuko tayari. Mwimbaji mmoja anasema kwamba nimebaki kutengeneza moyo wangu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kisikiza maneno, ametenda mambo magumu pale nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa njia, kwa nini ameyatenda hayo? Kwa sababu ya kujitetea. Amen. Alikuwa anatetea mume wake, alikuwa anataka mume wake apone, akajiingiza kwa dhambi. Lakini alipofika mahali akaona kwamba kumbe hiyo haingeweza kuokoa moyo wake, akasema kwamba imebaki nitengeneze moyo wangu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kilichosalia, maana hata wale wanadamu ninaowang'ang'ania kumbe hawawezi kunisaidia kuingia katika ule mlango, lakini nikitengeneza maisha yangu na Mungu nitapita katika ule mlango. Amen. Utapita katika ule mlango peke yake kama umeyatengeneza maisha yako, na maisha yako unayajua wewe mwenyewe. Tabia tunazoziona hapa kanisani zinaweza kuwa si tabia ulizonazo kule nje. Hali tunayoiona hapa kanisani inaweza kuwa si hali ambayo unaishi nayo kule nje. Utoaji ama generosity ambayo uko nayo, yaani wewe tunakutambua kama mtu mtoaji, mtu wa bidii sana, lakini sivyo ulivyo kule nje. Amen. Tengeneza, tengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza na Mungu wako ili kwamba siku ama Yesu akishuka hapa angani alinyakue kanisa, usikose nafasi. Usiruhusu dhambi ya dakika 2 ikukoseshe ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usiruhusu kazi ya mshahara unaokoma hapa duniani ikukoseshe ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekutana na shuhuda za wengi na najua mpaka leo hii mambo haya yanatendeka. Yaani kuna dhambi ambazo zimekuwa tu dhambi za kawaida, lakini mbele za Mungu haitahesabiwa kuwa ni ya kawaida. I say leo, Bwana Yesu asifiwe. Nikupatie mfano. Limekuwa jambo la kawaida kama mtu anatafuta kazi ya uaskari lazima atoe kitu. Imeandikwa wapi katika sheria ya nchi hii? Bwana Yesu asifiwe. Na unajua hiyo tabia hiyo ilianza huko, ikaingia mashuleni, ikaingia hospitali, mpaka leo hii najua kwamba unaweza enda hospitali ukaangaliwa hivi, Mpaka wakati ule utaonekana kwamba unaonyesha mkono kwa hapa nyuma, ndio ukaanza kuhudumiwa. Na ikatoka huko ikaingia mpaka katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuona mchungaji haraka, Bwana Yesu asifiwe. Lakini si huyu. Amen. Si huyu. Ukinipa nitakula, alafu nitakupatia appointment ya ile time yangu ya sawa. Amen. Manake ninajua kwamba haitakusaidia kitu. Maombi yangu yatakuwa kama ya Balaki kwamba ninaenda kwa sababu ya sadaka yako uliyonipatia, lakini Mungu hajaridhika. Amen. Tengeneza na Mungu wako, tuingie, tudumu. Bwana Yesu asifiwe. Soka Rio kolo, Rio kolo baba, sokari zaipa koloni. Bwana Yesu asifiwe. Si utani. Mvunaji akija atavuna bila kukubembeleza. Bwana Yesu asifiwe. Maana anajua wakati wake wa sawa wa kuvuna. Amen. Hawezi kuja kabla ya wakati aje avune. Atakuja kwa wakati wa sawa. Lakini wewe ole wako wakati anakuja kwako akose matunda yaliyo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Maana huu mti utakatwa. Amen. Huu mti utakatwa. Tutakubembeleza ndani ya nyumba ya Mungu tukikuita majina mazuri, lakini kwa sababu mbele za Mungu unaonekana hauzai matunda mazuri, bado utakatwa. Amen. Hapa kanisani peke yake ama hapa duniani peke yake ndio hakuna kioo ambayo itakuonyesha maisha yako unapoingia kanisani pale, uonyeshe huyu anayeingia yuko hivi, haitaonyesha. Lakini Biblia inasema kwamba pale mbinguni wewe mwenyewe ukiendelea kukaribia unayaona, na uko na wenzako wanaangalia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hayafichiki. Ulikuwa na kiburi, kitaonekana pale. Sijui kama kitaonekana kwa mfano gani. Amen. Watu wa kiburi, watu wa kujipiga kifua. Kwa hivyo inaweza kuwa huu mwili wengine wote umerudi nyuma, kifua kiko kule. Bwana Yesu asifiwe. Itaonekana hapo. Ulikuwa mlevi, itaonekana hapo. Ulikuwa mvivu, itaonekana hapo. Ulikuwa mchoyo, itaonekana pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa mzinifu, itaonekana pale. Amen. Nikuulize, katika maisha yako umekusudia nini wakati unapojiita Mkristo? Nataka tumalize. Hoji hilo swali kwa akili yako. Yaani umekusudia nini? Uwe mti wa namna gani wewe? Bwana Yesu asifiwe. Je, ni mti tu ambao unalinda lile shamba lisionekane kuwa jangwa, ama ni mti ambao unaweza kuleta matunda mazuri ya kushibisha, hata kumpatia kivuli mtu akasikia kuna amani? Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni miti ambayo Mungu ameiweka hapa. Huende ikawa wewe umewekwa kama mti wa kivuli, watu waje wajifiche hapo wasiwakiwe na jua. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unakitorosha hicho kivuli, unatarajia wakae wapi? Huende ikawa wewe ni mti wa matunda mazuri, ma watermelon. Watu wakishikwa na kiu wanakimbilia kwako waje wakate kiu zao, wewe unakataa. Bwana Yesu asifiwe. Huenda ikawa wewe ni mti ambao ni mti mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani miti ile minene ya kutengeneza mbao za kujenga nyumba nzuri, ikawa mahali kwa kujificha kwa wanadamu. Ukiwa hautaki kufanya hivyo, unatarajiaje? Bwana Yesu asifiwe.
Because Mungu amekupatia hizo characters ama huo uwezo huo kwa ajili ya wengine. Amen. Ukilijua hilo na ukijua kile ambacho Mungu anatarajia kutoka kwako, then ninaamini kabisa ukianza kukifuatilia hautakuwa mmoja wao wa kukatwa. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa ni wale ambao wanasema kwamba tunasikia kwamba siku hiyo ni ya kutisha sana, siku ya hukumu, lakini natamani niifikie hiyo siku nimuone Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Natamani nisimame mbele za Bwana. Amen. Maana ukiangalia hivi unaona kwamba kama si haya madogo madogo ya kusahau, niambiwe hiki ni sahau, hayo mengine ambayo inakaa kama kanuni na sheria, nimeshughulika, nimeyatimiza. Bwana Yesu asifiwe. Nimetunza kila agizo la Mwenyezi Mungu, ninangojea aje. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tayari hata ukiambiwa anakuja leo, unasema we, siaje kidogo kesho. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia parapanda inalia, unasema tungepewa nafasi ya kuchukua saumu ya utakaso. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hakuna muda huo, ni sasa. Amen. Tengeneza sasa hivi. Sitaki kuendelea zaidi ya hapo. Mungu anataka tu ujue kwamba muda wa kujiandaa kwa ajili ya ufalme wake ni sasa. Amen. Sio kesho. Sio mpaka usikie kwamba anakuja mawinguni. Sio kwamba mpaka usikie parapanda imelia. Ni sasa ndio una muda wa kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo kama kuna jambo ambalo unaliona linaweza kuwa kizuizi, tafuta jinsi gani ya kuliondoa. Amen. Askari wakamwendea Yesu, watoza ushuru wakamwendea Yesu. Hata wewe pia mwendee Yesu, muulize katika hili nifanyeje? Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kumalizia na neno hili moja ambalo sitalisoma, lakini Paulo akasema, na akasema kwa ajili yake, lakini mimi nasema kwamba pia alisema kwa ajili yangu na wewe, kwamba mimi Paulo ninapiga mbio ili nikaweze kuifikiria ile mede ya dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Ile mede ya dhahabu ile aifikirie, ani amefanya mambo mazuri, lakini hataki kuachwa nyuma bado. Hakuna muda wa kusema kwamba ninakaa sasa nistarehe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema bado ninapiga mbio. Lakini neno lenyewe ni hili ambalo nilikuwa nataka kusema. Anasema pale kwamba kile ambacho ama anasema nimegundua kile ninachotaka kufanya sicho ninachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Si hivyo ndivyo ulivyo? Si huo ndio udhaifu wako, kwamba kile unachotaka kukifanya sicho unachokifanya, kile unachokikataa kukifanya ndicho unajikuta umekifanya ndani. Mfano mzuri ni huu. Piga saumu kabisa nzuri fresh ya utakaso. Ukimaliza hiyo saumu, umerudi unachati na yule ambaye hafai. Bwana Yesu asifiwe. Amekutumania message, amekutumania picha, vile vitu vya kukuchafua tena, na unaendelea kupitisha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unakistudy fresh alafu unapitisha uone what next, what next. Ka video kamekuja kameonyesha kabisa haka si kazuri, lakini wait to the end. Bwana Yesu asifiwe. Na unahakikisha kwamba umekamaliza, si kwa ajili ya kujifundisha, lakini kwa ajili ya kuona response. Bwana Yesu asifiwe. Anakurudisha tena matopeni. Amen. Anakurudisha tena Sasa hukumu ya Mungu itakapokuja, ingawa Paulo anasema kwamba kile ninachotaka kukifanya sicho ninachokifanya na kile ninachokikataa ndicho ninachokifanya, bado kila kiungo chako kitatoa hesabu yako.
Bwana Yesu asifiwe. Jicho litatoa hesabu, sikio litatoa hesabu, mdomo utatoa hesabu, mikono yale ambayo ulishika itatoa hesabu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo miguu itatoa hesabu kwamba miguu ni mimi nilimbeba huyu moyo nikampeleka kule. Bwana Yesu asifiwe. Itatoa hesabu. Hautaweza kuyazuilia hayo, lakini mahali kwa kuzuilia ni sasa, kwamba Mungu ninataka kuacha hii, alafu mwendee Mungu, maana mmesikia kwamba hukumu ni sasa. Muulize, na hili hali hii ambayo inanikuta tu, ninajaribu lakini najikuta nimerudi, nifanye nini? Mungu ako na jibu. Amen. Lakini utalipata wakati umechukua hatua. Askari hawangeuliza, hawangepewa jibu la kwao. Watoza ushuru hawangeuliza, hawangepewa jibu la kwao. Wale makutano, just imagine, sikiza lile jibu la makutano. Bwana Yesu asifiwe. Hivi hata wangapi walikuwa wanafikiria, yani katika muktadha ule wa ile habari, wangapi walikuwa wanatarajia jibu kama lile kwamba mwenye kanzu mbili agawanyie mwenzake? Toka lini vyangu ikawa vimfanye kuwa mwenye dhambi na ni vyangu tayari? Bwana Yesu asifiwe. Nilitia bidii mwenyewe, nilikuwa na discipline mwenyewe, nilirauka mwenyewe, nilikataa kulala mwenyewe, nikafanya kazi kwa bidii, alafu sasa unihesabiwe dhambi. Allah. Lakini umehesabiwa dhambi kwa sababu Mungu alikutumia kama njia ya baraka upitishe kwa wengine, alafu ukakwamisha. Amen. Simama kwa miguu yako, tumwambie Mungu, mengine yanatushinda, ni magumu. Amen. Lakini yeye anajibu. Kama aliweza kuwajibu makutano, wakaondoka pale kwa ule mkutano wakiwa wanajua ili kwamba huu mti usikatwe, inastahili kufanya hili. Akawajibu askari, wakajua kwamba ili miti isikatwe wanastahili kufanya lile. Wakawajibu watoza ushuru kwamba nao ili waweze kuepuka hukumu lazima watoze ushuru kulingana na kile walichoamriwa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe pia ukimwendea Mungu kwa lile ambalo unaliona kwamba hilo hulielewi, utaliepukaje ili usiingie hukumuni, mwambie Yesu kwamba ninahitaji msaada wako hapa. Amen. Tuokoke, tuingie katika ufalme wa Mungu. Mwimbaji,